Mungu aliyetumia vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakatembea katikati ya moto wasiunguzwe. Oh my God, God do it again. Nipate vijana watakaosimama katika imani, watakaolisimamia kanisa tunalowaachia kesho. Hao vijana ni waone wakimpigia Jehova na makofi ya shangwe. Hallelujah. God do it again. Ulitumia vijana akina Yusufu, vijana wadogo akina Daudi wakampiga Goliati. Vijana. Mimi kwenye Biblia Mungu alimtumia mzee mmoja tu anaitwa Ibrahim. Lakini mostly Mungu alitumia vijana kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu alimtumia Daudi. Mungu alimtumia Yusufu kijana. Mungu alimtumia Gideoni kijana aliyejidharau. Akasema hata sina uwezo, lakini Mungu alimtumia. Na Mungu amtumie kijana mmoja anayejidharau. Anayejidharau, yani alishadharauliwa akajidharau kama Gideoni, natoka kwenye familia ya hovyo na kabila la hovyo na mimi mwenyewe hovyo. Yule aliyejiona hovyo, aliyeketi hapa kwa Mungu ninayemtumikia, na atende tena kwa huyo kijana leo. Vijana wachache wangesema amina. God do it again, do it again. Na wale ambao hawajapata uzao, hawana watoto, Mungu aliyempa Mariam, aliyempa Elizabeti pamoja akampa Yohana Mbatizaji, lakini pia akampa mtoto wa kiume Samueli, mwanamke aliyeitwa Hana, na Sara akazaa Isaka. God do it again, do it again. God do it again. Kwa hiyo ninakukaribisha. Yule Mungu aliyeponya kansa ya mwanamke aliyekuwa anatokwa damu kwa miaka 12, kansa iliyokuwa imeoverstage, kansa ya kizazi, aliyeponya siku zile. God do it again. Hebu punga mkono pamoja na mimi. God do it. Mungu tenda tena. Kama Mungu alimuinua Dr. Hans Macha, Mheshimiwa Balozi Dr. Hans Macha, kiasi cha kuweza kutoa sadaka milioni 500, Mungu aniinulie vijana wengine tena watakao kwenda sio milioni 500, wakisimama hivi ni bizi nasoma. Hivi kuna vijana walioko hapa wanaosema mchungaji ukituombea sawa sawa tukisimama sisi, yani hata uamini. Wako wapi vijana wanaosema na sisi tutakuwa na siku tutakaosimama? God, wapigieni makofi na vigelegele vya shangwe. Mungu awaonekanie kwa imani mliochukua. Natengeneza watu hapa wajao. Macha si anazeeka, wanaopokea huo upako ni wewe uliyeko hapo. Vijana wachache waseme amina, halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. God do it again in the name of Jesus.